Jaribu kuchekecha vichwa vyetu kwa Kiswahili hapa. Kuna by the way nataka niongee na nyie kitu. Bro, wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Amos Kibila.
Amos.
Yeah.
Ushawahi kunywa juisi?
Ndio najua lakini sijai kunywa.
Hujawahi kunywa?
Ndio.
Juisi nimekunywa sana tu bro.
Umekunywa. Hapa?
Nimekunywa sana.
Sasa iko hivi. Juisi kwa Kiswahili inaitwaje?
Juisi kwa Kiswahili? Juisi wanaita, uliza kidogo nakumbuka.
Sawa, nakwambia ngoja akumbuke. Bro, juisi kwa Kiswahili tujue bwana, tunatumia lugha ya wenzetu hao watu weupe wazungu hao. Juisi kwa Kiswahili inaitwaje?
Juisi, ila unaweza ukasema kwa jina lingine kinywaji.
Bro, usikimbie, bro, usikimbie, haipendezi. Njoo basi. Sawa, kinywaji. Njoo, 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 njoo bro. Njoo, bro. Hapa bro, juisi kwa Kiswahili inaitwaje?
Mimi sielewi kwa jina la Kiswahili kabisa. Mimi najua hilo jina ambalo natumia kwa English.
Yeah. Juisi ni kwa Kizungu, ila kwa Kiswahili tutaka tujue. Hapa bro, tusaidie.
Tadanganyana bure mwanangu, yani kuhusiana na swala la Kiswahili hapo uongo.
Huyu hapa anajua. Mimi najua unajua. Ni aje?
Fulu.
Mambo ni vipi?
Kwema.
Uko poa?
Kwema.
Sawa. Hapa tunajaribu kuongea na wenzangu hapa tupate jibu. Kuna kinywaji kinaitwa juisi. Hivi juisi kwa Kiswahili inaitwaje?
Juisi kwa Kiswahili inaitwa sharubati.